Kazi pekee ya Bongo Digital TV ni kuhakikisha tuna drop up mastori makali kutoka worldwide, lakini pia kazi yako pekee ni kuhakikisha unabonyeza alama subscribe and then una stay tuned cause Bongo Digital TV it is for everybody and on mic ni Voice of Siraji. Na katika moja ya story ambazo bado zinasumbua katika mitandao ya kijamii ni kuhusu sakata la Harmonize pamoja na wasanii ambao walikuwa wamesaini katika lebo yake ya Konde Music. Hapa namzungumzia Killy pamoja na Cheed kusitishiwa mkataba wao na uongozi wa Konde Music. So Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewapa siku 2 kumaliza mambo waliokuwa wameafikiana katika mkataba wao. Moja ya tovuti ya Mwananchi iliweza kuripoti taarifa hiyo, lakini pia ofisa sanaa mwandamizi wa BASATA Abel Ndaga amebainisha hayo baada ya kukaa katika kikao cha pili kilichopangwa kukutanisha pande zote mbili baada ya kikao cha kwanza kilichopangwa Oktoba 12, 2022, ambapo vikao vyote msanii Harmonize hakuweza kuhudhuria. Tumejadiliana vizuri kwenye kikao na kila kitu kimeenda sawa. Tumewapa siku 2 waweke mambo yao sawa na kurudi hapa kwa kuwa kila kitu kwenye mkataba kinajieleza, ameeleza Ndaga akizungumza na gazeti la Mwananchi. Hata hivyo, Ndaga alisema katika kikao hicho kijacho lazima Harmonize mwenyewe awepo na hawatahitaji kumuona tena mwakilishi kwa kuwa maamuzi yanaenda kutolewa rasmi. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusu hatima ya Killy pamoja na Cheed kuhusiana na taarifa ambayo walipokea kutoka kwa hawa wasanii wawili. So hata wewe unaweza kudondosha komenti yako kwa kutuambia nini ambacho wewe unafikiria kuhusu taarifa hiyo. Tufuate Instagram kwa jina la Bongo Digital TV ama official account yangu ya Instagram Voice of Siraji underscore, bila kusahau kubonyeza alama ya subscribe lakini pia alama ya kengele.